Matatizo ya kuto kupata choo ndogo ama kubwa yamekuwa kikwazo kwa baadhi ya watu hapa nchini. Mara nyingi hayabagui, yanawapata watu wa jinsia na rika zote. Wagonjwa wanaokabiliana na matatizo hayo pamoja na jamaa zao wamekuwa wakihangaika kutafuta tiba yake maeneo mbalimbali ya kutolea huduma za afya. Ukienda hospitali, zahanati ama kituo cha afya, utaandikiwa dawa ambazo wataalamu wanaamini zitasaidia na kuondoa kabisa tatizo lako. Mmea wa mdimu pori ni moja ya mmea unayoota porini. Mmea huu ni msaada mkubwa ukiutumia kuondoa shida ya kutopata choo ndogo ama kubwa. Unachotakiwa kufanya, chimba mizizi ya mmea huo au chukua majani yachemshe, kisha maji yake kunywa kikombe kimoja cha chai asubuhi na jioni, muda wa siku 3 hadi wiki moja. Inasaidia kwa tatizo hilo. Au unaweza kukausha majani yake kwenye sehemu ya kimvuli, kisha yasage unga wake utie ndani maji moto ama uji mwepesi, kunywa asubuhi na jioni, nao unasaidia tatizo hilo. Mmea huu pia unasaidia pia watu wenye matatizo ya akili, anemia, kisukari sugu, typhoid na malaria sugu. Namna ya kutumia kwa magonjwa hayo, unaweza kutumia majani yake na mizizi kwa kuchemsha na kisha kunywa maji yake ndani ya siku 14 mpaka 30. Utaona ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukapona kabisa. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, mpaka wakati mwingine kupitia hapa hapa Dr. Mandai TV. Nikwambie tu kwamba Dr. Mandai ana tiba nyingi na kikubwa ni kujifunza pamoja, kikubwa pia kujua vitu vingi pamoja na wewe. Mimi sina cha ziada, nikwambie tu mpaka wakati mwingine kupitia hapa hapa Dr. Mandai TV na utapata elimu ya afya. Lakini pia unaweza kufika katika kituo chetu cha kutolea huduma kilichopo Ukonga, Mongola Ndege, Dar es Salaam. Tunatibu kutumia tiba lishe na virutubisho. Nyote mnakaribishwa.